Waumini, vijana wetu wa Gen Z, kizazi kipya, wanao wajibu wa kulinda amani ya Tanzania. Ninyi vijana wenzangu ndio kizazi kinachobeba matumaini na sura ya taifa letu. Wajibu huo tusiusahau. Ni kweli ujana ni maji ya moto, lakini tujue kwa kanuni ya Mwenyezi Mungu, kesho sisi ni wazee watarajiwa. Tutafakari tena na tena, tunatengeneza jamii na taifa gani la kesho. Baba Askofu, amani ni tunda la haki na wajibu. Ni msingi thabiti wa maendeleo yetu kama jamii na kama taifa. Tunao wajibu wa kuilinda amani ya nchi yetu kwa wivu mkubwa sana. Ni jukumu letu vijana wa leo kutunza amani yetu kwa faida ya vizazi vilivyopo na vijavyo, waikute mama Tanzania iliyo moja. Tuitunze amani yetu kwa vizazi tulivyo navyo leo na vizazi vijavyo, kama ambavyo wazazi wetu walitunza Tanzania, tukazaliwa, tukakua, tukasoma, tukajitegemea. Tusije tukatikisa misingi ya amani, watoto wetu tunaowazaa leo wakakuta hakuna taifa, wakakuta hakuna nchi, wakaanza kuishi kama mnavyoona, wanapita hapa Wasomali wamekamatwa, wanapita hapa Wahabeshi wamekamatwa, wanakimbia nchini kwao. Tumuombe Mungu atupe hekima ya malezi wazazi wa leo, hekima kwa vijana wenzangu, tuitetee mama Tanzania. Baba Askofu, tunafanya nini kama mkoa? Mkoa wetu bado upo salama, na hilo niwahakikishie. Mkoa wetu hauna matishio ya kihalifu. Tunaendelea kujenga mazingira thabiti ya ulinzi wa watu na mali zao, ili kutoa fursa kwa wananchi wetu kuendelea kufanya shughuli zao za uzalishaji mali na mahangaiko yao ya kujipatia kipato chao cha kila siku. Usalama wa mkoa wetu unatuongezea imani kwa wawekezaji wetu mbalimbali kuendelea kuamini kwamba Njombe ni mahala sahihi pa wao kuweka mitaji yao. Wana Njombe, tushikamane kuhakikisha tunaziepuka aina zozote za chokochoko zitakazoashiria uharibifu wa mali, uwekezaji, miradi ya umma na binafsi au uharibifu wa uhai wa wananchi wetu. Hakuna mtu atakayeona unachoma kiwanda Njombe kesho hangaike kuleta hapa kiwanda cha kusaga maparachichi kwenda kwenye mafuta ili mkulima apate faida. Hakuna mtu atakayeona unachoma kiwanda kesho hangaike kuleta hapa kiwanda cha kumenya miti yetu sisi ili apate veni ya kwenda kuuza nje, mkulima wa miti apate faida. Tukishabikia kuchoma leo stendi, tunaharibu uchumi wetu sisi wenyewe kama mkoa, kwa sababu stendi ni maendeleo ya mkoa wetu. Tukishabikia kuchoma soko la Njombe, maana yake tumeamua watu wote wanaofanya biashara pale wawe maskini kuanzia siku ya kwanza. Lazima jambo hili tulikemee, na sauti ya kulikemea itoke kila eneo la watu wa Njombe kwamba huu sio Utanzania, huu sio utaifa, huu sio msingi wetu kama wana Njombe. Na mwisho, wananchi wenzangu, mkiona au kuhisi dalili yoyote hata ndogo inayoashiria uvunjifu wa amani au kuhatarisha usalama wa eneo lenu au maisha ya mtu, basi mtoe au utoe taarifa mapema. Ulinzi shirikishi huanza na wanajamii mmoja mmoja kwa kutoa taarifa kwa wakati. Matukio haya yanakuwa na mambo mengi. Kuna mtu akiona fujo anatamani nikichoma Juka na Nyagawa kesho tutafanana maisha.
Utashabikia kuchoma mashine ya unga ya jirani yako, kumbe kuna mtu anatamani achome nyumba yako ili kesho uwe maskini kama yeye. Ni matukio ambayo ni lazima tusiyashabikie. Ni lazima sauti ya kuyakataa na kusema huu sio utaifa wetu, huu sio Tanzania wetu, ni lazima sauti zitoke pande zote. Hakuna mtu atakayetoka huko aje hapa kuchoma kanisa kama hana mwenyeji. Ni lazima watu wa Njombe tusimame kama ulivyo utamaduni wetu kwenye umoja wetu. Tunajenga mkoa unaozalisha uchumi, mkoa unaojenga maisha ya watu wa rika zote. Kwenye wakati huu ambao tuna matukio mengi yanayoharibu mali na uhai wa watu, tusimame kama mkoa, tuutetee mkoa wetu, tutetee taifa letu, na mambo haya sauti za kuyakemea ziwe nyingi. Mheshimiwa Rais amezungumza, Baba Askofu amezungumza na taifa. Mheshimiwa Rais ametoa hotuba kama mkuu wa nchi, kama amiri jeshi mkuu. Amezungumza kwenye matukio yaliyotokea baada ya uchaguzi. Ameunda tume. Niwaombe sana wananchi wa Njombe, tuipe nafasi tume ya Mheshimiwa Rais. Italeta mambo ambayo yatakuwa ni afya kwa Tanzania ya leo, Tanzania ya kesho, Tanzania ya kesho kutwa. Na Mheshimiwa Rais anayo dhamira kubwa ya kuona ustawi wa taifa hili. Anayo dhamira njema kubwa ya kuona nchi yetu inasonga mbele. Ninyi ni mashuhuda, mnaona mabadiliko na mageuzi makubwa kwenye vijiji vyetu. Mnaona mabadiliko na mageuzi makubwa kwenye miji ya Tanzania aliyoirithi kutoka kwa Dr. Magufuli inakuwa ni Tanzania mpya iliyojijenga kiuchumi. Miradi mingi itakayobeba vijana, miradi mingi itakayobeba kina mama, miradi mingi itakayostawisha makundi yote ya Watanzania. Sasa jambo hili lazima tumtie moyo Mheshimiwa Rais, Baba Askofu, kumwombea, kuombea viongozi wa serikali, lakini tuziombee taasisi zetu na madhehebu yetu yote ya dini kwenye wakati huu ambao nchi inapita kwenye mtikisiko, kwenye mawimbi haya. Sisi kama taifa tubaki kuwa wamoja, badala ya kutafuta nani mchawi, nani kamloga nani. Sisi ni Watanzania, tumesimama kwenye msingi yetu ya umoja kama nchi, kama taifa, toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoasisi taifa letu. Baba Askofu, baada ya kuyasema hayo, nakushukuru sana